Naam, habari za usiku huu, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania leo hii kimefanya mazoezi yake ya kwanza katika kiwanja cha Gymkhana jijini Dar es Salaam kujiandaa na michezo ya FIFA Series itakayofanyika nchini Rwanda. Idris Rajab anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Cha Tanzania Taifa Stars kikiwa katika viwanja hivi vya Gymkhana, mazoezi yake ya kwanza kuelekea katika michuano ya FIFA Series, michuano ambayo inachezwa kule nchini Rwanda, Kigali. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa kocha Miguel Gamondi tangu aongeze mkataba wake na timu ya taifa ya Tanzania.
Preparation there are so far so good. We starting now today, and most of the players that are here, we just missing four players, they will arrive today. Noga and Tarin, and in the around midnight Charles and Kelvin John. And bad news is Msuva cannot come in because it's the situation in Iraq, very difficult for to get flight. For that we replace Msuva with Maurice Abraham. But after everything is okay. Kagoma is a little bit have a injury, but minor injury. I think we will be recovered. And the rest of the players, they are well. We try to do our best. As a technical staff, we already made the homework. We analyze Liechtenstein, we analyze all of our player, individual player. And as you say, you saw in the list, the basics of structure of the African Cup of Nations that are here, and we incorporate some new player. We need to starting to watch new player, especially more younger player as well. Give opportunity, and we try to do our best for very well represented Tanzania in this FIFA series.
Upande wa wachezaji ambao leo hii walikuwepo hapa katika viwanja vya Gymkhana, nao wamezungumzia maandalizi yao kuelekea katika michuano hiyo ya FIFA Series ambayo inaenda kuchezwa kule Rwanda.
Tunaenda kupata uzoefu na kuweza kuweka kocha chetu vizuri kwa kuelekea katika mashindano ya AFCON 2027, ikiwa sisi kama wenyeji, mwalimu anaweza kutafuta kikosi chake ambacho kinaweza kucompete katika mashindano ikiwa sisi kama wenyeji, na zile kila siku anaweza kuingiza maigizo mapya, kuweza kutafuta combination yake hizi 2027 siweze kupata tabu. Lakini huko tunakutana na timu ambayo zipo quality na wachezaji wazuri top tofauti na sisi, lakini sisi tuna compete pia zaidi ya wao.
Nafikiri wachezaji wetu wamekuja wamejiandaa vizuri na wapo tayari kwa sababu ya kufanya vizuri katika michezo ambayo iko mbele yetu ya FIFA Series ambayo nafikiri mwalimu tayari kashatuandaa kisaikolojia kwamba hii sio michezo ya friend match tu, ila ni michezo ambayo inahitaji matokeo ya ushindi kwanza, kuhakikisha kwamba tunakuwa na consistency ya kupata matokeo ya ushindi. Lakini ukiangalia kwenye mashindano ya AFCON iliyopita tukuweza kufanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tunataka kupata matokeo ya ushindi ya kwanza ili tuendelee kuwa na confidence ya kufanya vizuri.
Kikosi cha Tanzania Taifa Stars kinatarajiwa kuondoka kesho majira saa 8 mchana kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya michuano ya FIFA Series. Kutokea hapa katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Miongoni mwa chaguzi ambazo zimewafurahisha baadhi ya mashabiki wa soka nchini ni kuitwa kwa Aishi Salum Manula, golikipa wa Azam FC ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Tanzania kwa miaka ya karibuni. Kutopata nafasi ya kucheza kwenye kikosi chake katika ngazi ya klabu kulisababisha kutopata wito mara kwa mara kikosini, lakini kujiunga kwake na Azam FC rasmi kunadhihirisha kung'ara upya kwa nyota huyo Tanzania One. Mwenyewe anasema yeyote anaitwa Taifa Stars, jukumu lake ni kupambana na kuipambania bendera ya nchi.
Nadhani mi sijawa nje kwa muda mrefu national team. Nadhani ni kama mashindano yale ya CAF yaliyopita yaliyofanyika Morocco ndo sijakuwepo, lakini national team zingine nadhani nilikuwepo, na hiyo qualify hiyo mashindano ya CAF ya AFCON kwenda kule, mimi nilikuwa kuna hiyo mechi ya mwisho ya qualify ambayo tuliweza kucheza. Kwa hiyo Tanzania au washabiki na Watanzania kwa ujumla hawajawa surprised, lakini nadhani ni furaha kuona nimeweza kurejea kwa kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kuto kucheza. Kwa hiyo saizi nadhani nimepata game time nikiwa na klabu yangu ya kuweza kucheza. Nadhani hiyo ndio furaha ya Watanzania wengi kuona nimepata nafasi ya kucheza na pale ambapo nimepata nafasi ya kucheza huenda nikawa nimeonyesha kile ambacho wao walitarajia kutoka kwangu. Kuliko zamani nilikuwa na join na national team, lakini nilikuwa sipati game time kubwa ya kucheza.
Wakati hayo akiendelea, golikipa wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Juma Pondamali maarufu kama Mensa amemwagia sifa Aishi Salum Manula the Tanzania One kutokana na umahiri na uhodari wake unaotokana na kujitunza kwenye soka hapa Tanzania tangu alipoanza kucheza mchezo huo. Pamoja na mambo mengine, amesifu kitendo cha kuaminiwa kwake ama kuaminiwa kwa magolikipa vijana pia ambacho kimepelekea Tanzania mara kwa mara kuweza kufanya vizuri na hata mafanikio ambayo ameyapata mpaka kutinga kwenye hatua ya 16 bora kombe la mataifa Afrika AFCON mwaka 2025.
Mimi namuona vile ana moyo mgumu, anaitwa kuna kipa alikuwa yuko pale alikuwa Fofana. Yule kipa Fofana ndio kocha kaja naye. Sasa mimi nikasema da, atadaka kweli pale. Kumbe bwana Manula pale ameweka ujasiri wa hali ya juu, amepambana mpaka sasa hivi yuko namba moja. Mimi namfagilia yeye na mwenzie Kaseja walikuwa na tabia kunifuata mimi mazoezini hapa Garden. Garden kuna kituo cha makipa pale. Makocha tulikuwa tuko wanne. Kwa hiyo dada mmoja aitwa Fatuma alikuwa mpaka timu ya taifa, alikuwa aliwahi kudakia na akawa kocha. Pale vile kuna kocha anaitwa kocha Ndizi, ora, na kuna kocha mwingine pale. Kwa hivyo tuko list yetu wanne. Sasa mimi pale nikawa kama technical advisor. Natoa ushauri tu, wale kutoa training kosa ongeza hichi, ongeza hichi, ongeza. Manula na Kaseja wanakuja na gari yao. Waje kututembelea kwenye kituo kile. Tubadilishane naye ushauri. Mimi hapo kufikia hapa Manula, mimi nampa kongole, inaweza congratulation kwa ile performance alikuwa nayo mwaka huu. Performance nzuri sana, na ninachosema huyo kocha kanamfundisha, hata kiwa kocha kigeni wapi, aendelee kumfundisha, atatubeba sana mimi ninavyosema.
Nayo maandalizi ya mechi za kimataifa za kirafiki za FIFA Series nchini Rwanda yanaendelea vizuri, ambapo tayari timu mbalimbali zimeanza kuwasili jijini Kigali kwa ajili ya michezo hiyo. Mechi hizo zitafanyika kwenye uwanja wa Kigali Pele na Mahoro kuanzia Alhamisi ya wiki hii na kuonyeshwa mbashara kupitia Azam Sports HD. Gift Macha yupo Kigali, Rwanda, na hii ni taarifa yake.
Naam, hii ni Kigali Pele Stadium hapa Nyamirambo, Kigali nchini Rwanda, ambapo ni moja ya viwanja ambavyo vitatumika kwenye mashindano ya FIFA Series 2026. Ni mashindano ambayo ni maalum kwa FIFA kuhusisha nchi kutoka mabara mbalimbali, na mwaka huu kwenye uwanja huu zitakwenda kushiriki timu nne kutoka mabara manne tofauti ili kuleta mchanganyiko ama ule msisimko wa tofauti. Sisi tumefika hapa Azam TV kwa ajili ya kuletea kile ambacho kinajiri. Maandalizi tayari yanaendelea kwa maana ya kwamba tayari ile branding kwa maana ya matangazo kuhusu shindano husika tayari yamefanyika, lakini pia wale wafanyakazi wa uwanja wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa kabla ya mechi hizi kuanza mnamo tarehe 25. Nikwambie kwenye uwanja huu wa Kigali Pele ulioko Nyamirambo zitakwenda kutumia timu nne, ambayo timu ya kwanza itakuwa ni Taifa Stars ambayo hii inatokea barani Afrika, lakini hii ndiyo timu yetu ambayo itakuja hapa, lakini pia itakuwepo Macau kutoka bara la Asia, lakini pia itakuwepo Liechtenstein kutoka barani Ulaya, bila kusahau Aruba kutoka Amerika Kusini, japokuwa ipo ndani ya tunasema Kingdom ya Uholanzi. Hii Aruba ni moja ya nchi za Uholanzi ama zile sehemu ya nchi za Uholanzi, lakini wao wako Amerika Kusini. Mechi zitakwenda kuanza hapa kwa maana ya kwamba zitachezwa mechi mbili siku ya kwanza, lakini pia zitakuja kuchezwa mechi mbili siku ya tarehe 29. Endelea kuwa nasi, tutakujuza mengi kuhusu maandalizi ya timu zote, timu namna ambavyo zinawasili, lakini kujua namna gani ambavyo mechi hizi zitakwenda kukupa msisimko wa tofauti na tofauti. Mimi ni Gift Alex Macha Elbe Junior, niko hapa Kigali Pele Stadium, Nyamirambo, Kigali nchini Rwanda.
Wakati hayo yakiendelea kutoka barani Afrika, tusafiri sasa mpaka kwenda huko nje kuona kuna nini. Meneja wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola amesema ushindi wa mabao 2-0 ulioupata katika fainali ya Carabao Cup uliopigwa katika dimba la Wembley una maana kubwa sana kwa sababu wameifunga Arsenal. Guardiola anasema kwamba Arsenal ndio vinara katika ligi ya Premier hadi sasa, hivyo kuifunga timu hiyo inayoongoza ligi ni jambo la kufurahisha sana.
But after that we start to win a little bit A little bit second balls, and Antoine was really good the first half. The second half with Jeremy.
Tulianza kufanikiwa baada ya kuipata mipira ambayo waliipoteza katika kipindi cha kwanza, kitu ambacho kilifanya tuwe na vipindi vyote viwili vizuri kupitia wachezaji wetu.
A little bit more Rodri and Bernardo in the positions that we needed, and we make an incredible victory in the end. The Carabao Cup is not the Champions League, it's not the Premier League, of course, so everybody knows that.
Mwisho wa siku, Carabao Cup sio ligi ya mabingwa wala ligi kuu ya England, lakini kutoa taji kwa kuifunga Arsenal kuna ufanya ubingwa uwe mzuri zaidi.
But win against that team, make that very special. People that, but the players prove again, the old ones, especially new ones, that
Tulifanikiwa sana pale tulipokuwa na mpira na hata pale ambapo tulikuwa tunaupoteza. Tulikuwa na nyakati nzuri sana na sikuamini kile ambacho tulikionyesha katika kipindi cha pili.
we required to do something that didn't change the agenda, but it's the opponents are The opponents are incredible.
Wapinzani wetu walikuwa wazuri, lakini ninaposhinda taji moja huwa inanipa morali ya kutwaa la pili.
The amount of games, the amount of seasons. And every time I win it, I say, on win another one?
Sio rahisi, ni ngumu, lakini ninachokifanya kimefanya nikumbuke nilivyokuwa ninafanya miaka 10 nyuma kutoa mataji 19 wakati huu ambao soka limebadilika sana.
Which one? It's like, Premier League, Champions League. It's ridiculous. But what made me feel that is remember, because I was winning a title, remember what we have done together in 10 years. We won 19 titles in 10 years in the modern era in England, in Europe. It's the heads off for all organization.
Kwa upande wake, meneja wa Arsenal Mikel Arteta amesema kupoteza mchezo wao wa fainali wa Carabao dhidi ya Manchester City umewapa radha chungu sana, wakati huu ambapo mashabiki wa miamba hao wa soka kutoka London walikuwa wakitarajia kutoa mataji kadhaa wanayoshiriki.
Well, very sad, very hard one to take, especially for our players and our supporters because we know how much it means to them and how much we want it, and the fact that we haven't managed to deliver that obviously is disappointing and sad, and it leaves a really bad taste.
Nimesikitika sana na ni ngumu sana kulipokea hili kwa wachezaji na hata kwa mashabiki wetu, kwa sababu ninafahamu ni kwa jinsi gani ubingwa huu ungekuwa na maana kubwa sana kwao. Kiukweli imetusikitisha sana na imetuachia majonzi.
Fair the team.
Kuhusu Kepa kukaa golini, ilinilazimu nifanye jambo ambalo lipo
To do something
One for
sahihi. Amecheza michezo mikubwa na ana uzoefu mkubwa.
As I said before, in the first half, there were some very, very good moments, and we didn't capitalize on them.
Tulikuwa vizuri katika kipindi cha kwanza, lakini tulishindwa kupata bao.
The second half, there were some moments that they had and we had as well.
Kipindi cha pili nacho tulijitahidi hadi tukagongesha mpira kwenye mwamba na tulitengeneza nafasi nzuri za kuandika bao.
We hit the post, we had a big chance as well for Gabi, another big chance for Victor, and we didn't.
Wapinzani wetu walikuwa wazuri na wakaweza kufanya kile walichoweza kukifanya.
You have to give credit to the opposition because they play as well, and it's not a coincidence what they've done in that period.
Nao baadhi ya mashabiki wa soka kutoka Dar es Salaam wametoa maoni yao juu ya mchezo huo wa fainali ya Carabao Cup uliopigwa jana Jumapili na kukamilika kwa Manchester City kuichapa Arsenal magoli 2-0, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Wembley.
Mimi sidhani kama tunaweza kuinamisha kichwa chini kupoteza dhidi ya City, kwa sababu City ambaye mimi binafsi kama shabiki wa Arsenal nasema ndio kombe pekee ambalo amebaki nalo, kwa sababu kwenye ligi no way out inaweza kumwacha. Kwa hiyo alitumia nguvu kubwa sana yeye. Mimi jana nilikuwa nime relax kwa ajili ya kutunza energy yangu na mashindano mawili makubwa ambayo nayaangalia mbele.
Kwanza ni ubingwa wetu wa 9 wa Carabao, wa 5 kwa Pep Guardiola, kocha wetu, meneja wetu. Ilikuwa ni mechi fulani hivi ambayo hata wakati naitazama kupitia Azam TV nilikuwa na uoga kwa sababu ya namna ambavyo tuko undermined Manchester City dhidi ya Arsenal. Arsenal wameonekana wako kuwa vizuri, lakini pia sio kwamba wanaonekana kuwa vizuri. Arsenal wako vizuri, wamefanya vizuri kwenye Champions League, tumeona wamequalify, lakini pia sisi tumetolewa kwenye Champions League.
Kana Man City alifanya nafasi nzuri kwa Arsenal. Mipira yote ya vichwa wakawa na wini wao. Arsenal jana yeye anawafunga tu mipira ya vichwa, jana ndo kafungwa yeye. Yaani ngome imekuwa vice versa, lakini ilikuwa ni mechi nzuri. Tumeshuhudia finali Wembley jana iliitika na
Unajua kuna timu zinaweza kucheza finali. Liverpool, Chelsea wanaweza sana kucheza finali, lakini Arsenal inabidi abadilike. So kila mechi anaicheza kama anacheza mechi za ligi kuu, atakuwa anacheza mechi kiume. Mipango unaweza usicheze vizuri, lakini hakikisha kwamba unamfikia mpinzani na unatengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo kwa Arsenal wanatakiwa wajirekebishe. Mwisho wa msimu wanaweza kujikuta wanakosa makombe mengi kama ambavyo walikuwa kwenye nafasi ya kuchukua makombe manne, makombe matatu, washapoteza moja.
Wametusema sana Arsenal nao. Haya bana, huu ni mshike mshike, endelea kuwa nasi. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia tulionayo mezani leo, na sasa tuligeukia hili. Uongozi wa klabu ya Young Africans umemtangaza Abdulhamid Molin kuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo akisaidiana na kocha mkuu wa klabu hiyo Pedro Goncalves. Uamuzi wa kuongezwa kwa Molin katika benchi la ufundi umefikiwa na uongozi wa klabu hiyo uliokuwa na kikao cha kutathmini timu ya wanaume kufuatia kumalizika kwa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu msimu huu. Taarifa ya kikao hicho imeeleza kwamba wamegundua changamoto ya kiufundi inayoifanya klabu ya Young Africans icheze aina tofauti ya uchezaji na ile iliyozoeleka. Hii si mara ya kwanza kwa Abdelhamid Molin kuhudumu ndani ya klabu ya Young Africans, kwani hapo awali aliwahi kuhudumu katika nafasi ya mkurugenzi wa ufundi na kocha msaidizi chini ya Sead Ramovic na Miloud Hamdi.
Wakati hayo yanaendelea, nyota wa wekundu wa Msimbazi Simba Elie Mpanzu Kibisawala amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amesema uamuzi wa kumwongezea mkataba umetokana na kiwango kizuri alichokionyesha klabuni hapo pamoja na nidhamu kwa ujumla.
Leo tunayo furaha kubwa, tumemwongezea mkataba mchezaji wetu Elie Mpanzu Kibisawala Volcano. Mkataba wake ulikuwa unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu, baada ya kufanya tathmini ya kiufundi, baada ya kupokea mapendekezo ya kiufundi na kuangalia future ya mchezaji na future ya klabu, tukajiridhisha kwamba Elie Mpanzu anastahili kuendelea kuitumikia Simba Sports Club, na kama ambavyo uongozi wetu umeamua hivi sasa kufanya vitu kwa weledi kabla ya kusubiri dirisha limefunguliwa, kipindi cha usajili, pilika pilika zimekuwa nyingi. Uongozi wetu ukaamua kumuita mchezaji mapema, kuzungumza naye na kumpa ofa, naye amekubali kuongeza mkataba na kuendelea kuitumikia Simba kwa miaka miwili zaidi, kwa maana mpaka mwaka 2028. Tunao furaha kubwa sisi wana Simba kuona ya kwamba tumefanikiwa kubakisha kipaji halisi cha mpira kwa maana Elie Mpanzu. Unapotaka kupata mafanikio kwanza unahakikisha wale bora uliokuwa nao wanabaki, alafu unaongeza bora wengine. Mpaka sasa tumeshamwongeza mkataba Elie Mpanzu, tumeshamwongeza mkataba Rushine De Reuck, tumeshamwongeza mkataba Yusuf Kagoma. Hii ni kusema ya kwamba tayari hawa watatu tuna uhakika nao kwa msimu unaokuja. Lakini kwenye hili la Elie Mpanzu, moja kwa moja tunamshukuru rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwa kufanikisha mazungumzo na kusimamia na kukamilisha dili la Elie Mpanzu na hatimaye kufanikiwa kubaki Simba Sports Club. Yeye ndiye ambaye alipambana kipindi kile anakuja kwa mara ya kwanza, vita ilikuwa kubwa na klabu yake ya AS Vita Club. Nakumbuka alikwenda mpaka Ulaya, lakini Mohamed Dewji alipambana naye akamtoa Ulaya akamleta Bongo.
Tukisalia hapo, wakati huo baada ya klabu ya Simba kupata matokeo mazuri ya ushindi wa magoli 3 na kuvuna alama 3 zote dhidi ya wakusanya kodi ama mapato TRA United, Ahmad Ali ameeleza wazi matokeo hayo yamewapa nguvu ya kupambana zaidi kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Simba kwa sasa ipo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi na wakizidiwa pointi 7 na vinara Young Africans ambao wako mbele kwa michezo miwili.
Rasmi jana tumevunja kambi. Wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa wameelekea kwenye timu ya taifa, na sisi tunawatakia kila la heri wachezaji wetu wote ambao wameitwa kwenye timu ya taifa. Nickson Kibabage mzee wa kujitutumua, Yusuf Kagoma, Morris Abraham na wengine ambao sijawataja ambao wamejumuishwa kwenye timu za taifa mbalimbali. Tunawatakia kila la heri katika majukumu yao. Tunawaambia nguvu wanayoitumia Simba Sports Club wakaiongeze maradufu kwenye timu ya taifa. Tunataraji kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutarejea tena mazoezini ifikapo siku ya Alhamis ya wiki hii, kwa maana ya kwamba mapumziko yetu ni ya siku 4 kutoka leo Jumatatu. Alhamis, Mungu akijalia, tunarejea tena katika uwanja Mo Simba Arena kuendelea na program ya mazoezi kuelekea mechi nyingine za ligi kuu, ambapo tuna mchezo tarehe 2 ya mwezi wa 4 dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga.
Wakati hayo yanaendelea baada ya kutamatika kwa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya TRA hapo jana, baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo kutoka tawi la Simba Special Buguruni Malapa wameonyesha tabasamu na nyuso za bashasha baada ya kuvuna alama 3 mbele ya wakusanya kodi, matokeo ambayo yanawapunguzia utofauti wa pointi ama alama, wakati wao wakiwa wanaendelea kupambana na watani wao wa jadi kwenye mbio za ubingwa msimu huu.
Sina wasiwasi. Sisi wanachama na washabiki wa Simba tuwe na subira, kwa sababu timu yetu ni mpya, ndio kwanza ina miezi miwili. Kwa hiyo tusitegemee vitu vikubwa zaidi wakati timu bado haijawa kwenye, hawajazoeana. Lakini mimi nawasifu wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kazi wanaoifanya, ila msitegemee mpira ikawa kama chumvi kwenye mboga, umeweka sasa hivi na sasa hivi nakolea. Hapana.
Yaani naiona Simba ile sasa hivi inakuja kidogo kidogo. Kwa hiyo naamini kabisa ndani ya mechi 4-5 kutoka hivi sasa itakuja picha halisi kabisa Simba tulioizoea ile ya kina Kagere, kina Boko, naiona sasa hivi ipo sasa, kwa namna jinsi wanavyocheza, kwa namna jinsi wanavyofanya pale uwanjani, nalizika nao na tunalizishwa sisi wanachama.
Performance ya Simba Sports ni performance nzuri sana. Kwanza ukiangalia mpaka wachezaji wanacheza katika ubora uliokuwa mkubwa. Muda mwingine wachezaji wanacheza katika performance kubwa, lakini muda mwingine unakuta viwanja ndio vinatuharibia kuto kupata ushindi. Yaani performance ya wachezaji inanifurahisha mimi, sio inanifurahisha mimi, inafurahisha hadi upande wa pili.
Hapo mwanzo tulikuwa na kaji pressure pressure hivi. Ukija kuangalia huku tunachanganyikiwa, tupo kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na huku nao unaona kabisa Simba hii ni mechi ya kushinda, lakini mwisho wa siku wanakuja kulegesha dakika za mwisho kama mechi ya Mtibwa ile. Kwa kweli hiyo ilikuwa inatuuma sana, lakini kwa jana Simba tunaijua sisi ndio ile tulioiona jana. Yaani wana Simba hapa roho zetu toka jana zipo nyeupe.
Na matumaini makubwa na timu yangu kwa sababu jinsi nani timu inaingia kidogo kidogo, naona ile ni tulivyoingiza dirisha dogo, tumeenda kidogo kidogo mpaka sasa hivi naona matumaini mazuri, timu ina perform vizuri.
Naam, tuzungumze na Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kusikia kutoka kwake kuhusiana na hilo. Philip, karibu.
Andika vipi?
Mambo yanaenda au sio?
Safi vipi? Fresh.
Bana, nasikia kama ambavyo umeona hapo Simba Sports Club hatimaye Elie Mpanzu miwili tena. Yalikuwa yanazungumzwa mengi sana. Ulitarajia kama mambo yatakuwa hivi?
Ya, ilikuwa ni kuanzia mwanzo. Wakati anakuja Simba kulikuwa kuna maneno mengi ya kwamba wa kwetu tunaweza tukamchukua, lakini hatimaye Simba wakafanikiwa kumpata, na sasa hivi unaona ya kwamba amekuwa kati ya wale wachezaji ambao wameongezewa mkataba wa miaka miwili ambao atakuwa mpaka mwaka 2028.
Yeah.
Ni kitu kizuri kwenye timu kwa sababu timu wanakuambia cha kwanza anza na wale ambao wapo kabla hujafikiria kuwaleta wengine ambao wako nje. Msimu huu hajawa na namba nzuri sana. Simba bado wana imani ya kwamba kuna kitu atabadilisha kwa sababu mpaka sasa hivi amefunga magoli mawili tu na umeona timu imeendelea kubadilika kila siku. Nafikiri ana uwezo wa kutimiza yale mahitaji yao ambao walikuwa wanayahitaji wana Simba.
Najaribu kuangalia mchango wake na kile ambacho amekuwa akikitoa kwenye timu. Ukiacha sasa hivi, ukiacha kampeni za CAF msimu huu, kampeni za CAF msimu uliopita mpaka fainali, alikuwa ana mchango mkubwa sana. Yani yeye na Jean Charles Ahoua walibeba karibu asilimia 60 mpaka 70 ya kile ambacho kilikuwa kinapatikana.
Sahi.
Msimu ni kama grafu ilishuka kidogo. Baada ya kumwongezea mkataba huu, nadhani kuna kitu kitaongezeka na pengine maradufu zaidi ilivyokuwa hapo awali.
Ya, kwa wachezaji wengi mara nyingi grafu inaweza ikashuka kama hauna matarajio ya mbele, hujui ya kwamba nini kinaweza kutokea mbele. Mchezaji ambaye alikuwa amebakiza chini ya miezi 6 kwenye mkataba wake, mara nyingi akili yake inaweza ikawa haijatulia sana. Kwa hiyo mimi naamini hapa sasa hivi ana mambo mawili ambayo anaweza kuyafanya. Lazima kwenye mkataba kuna vitu watakuwa wamekubaliana naye kwamba bwana, inabidi uboreshe hapa ili tuende mbele zaidi. Na yeye atahitaji kufanya hivyo kwa sababu umeona walioingia Simba wameingia wachezaji ambao nafasi ambazo yeye anacheza wanaenda kumpa pressure pale. Kwa hiyo ili apate nafasi kwenye kikosi cha kwanza ni lazima aongeze uwezo wake mara mbili au mara tatu ili aweze kupata nafasi. Kwa hiyo kama atapewa mkataba mpya alafu atakaa nje, nafikiri baada ya hiyo miaka miwili labda anaweza akafikiriwa kitu kingine, na ile grafu ambayo alikuwa ameitengeneza inaweza ikawa imeshuka.
Yep. Najaribu kuangalia ukiacha hicho ambacho umekigusia kwenye ligi, mbio zilivyo kati ya Simba na Yanga. Tumewatazama hapa. Simba kashinda tayari chuma tatu dhidi ya watoza kodi, lakini wakati huo anashinda magoli matatu saa 24 nyuma Young Africans alitoka kusare. Hizi mbio za ubingwa kwa mwendo huu baada ya mapumziko, nini unakiona baada ya mapumziko ya FIFA?
Ya, ni umeona kinachotokea. Kila baada ya mchezo mmoja kuna matokeo yanabadilika. Unapowatazama Yanga, unawatazama Yanga ambao wanashindana na Yanga ya msimu uliopita. Yaani Yanga pressure yao imekuwa ni kwa nini msimu uliopita tuliweza kufanya hivi, msimu huu tumeshindwa kufanya hivi. Kwa sababu ndio timu ambayo unaona sasa hivi mashabiki wake wana pressure, kocha ana pressure, viongozi wana pressure, lakini ndio timu ambayo inaongoza ligi, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye ligi. Hizi nyingine zinazokuja kama Simba na nini wanahitaji kufika kwenye hilo daraja ambalo walikuwa wanalo msimu uliopita na kuvuka hapo.
Naam. Na kulitengeneza.
Yeah.
Shukrani sana Nkini. Tupata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na mjadala hapa wa Simba na kile ambacho amekifanya kwenye michezo ya mwisho, lakini pia ongezeko la mkataba wa miaka miwili ambalo amemuongezea Elie Mpanzu. Tuangalie mitandaoni kwenye swali ambalo tumekuuliza, ligi kuu NBC kurejea tena Aprili mosi 2026 kwa mechi kali. Je, nini tathmini yako kuhusu ligi msimu huu hadi hapa ilipofika?
Swali muuliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu, tukianza Instagram Azam TV Sports. Solomonji Kwanzega anasema mimi tathmini yangu mwaka huu ligi imeshakuwa ngumu sana, ukicheka leo kesho unanuna, ndio ujue usafiri kwa presha ndio hii sasa. Anasema ila niseme kila laheri ligi yetu, lakini kidogo marefa nao wajirekebishe, wanaua morali ya mashabiki kushangilia vizuri. Lakini Deogratias Mbaga yeye anasema wa Mlandizi Kibaha, binafsi naona ligi irejee, waendelee na moto wao ule ule, waweze kubeba ubingwa, hasa klabu yangu ya Simba, maana ligi imekuwa ngumu mno, wanatakiwa kujipanga vizuri, wasibweteke ili waweze kubeba ubingwa msimu huu. Lakini Kawanisa John anasema mimi tathmini yangu ligi imekuwa bora sana na yenye ushindani. Hii ni kutokana na uwekezaji uliofanywa na vilabu husika, lakini pia hongereni sana Azam TV kwa mchango wenu wa kukuza ligi yetu. Ni maoni yake hayo kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Tuangalie sasa Facebook, Azam Sports. Abduli Saif anasema ligi yetu kwa sasa imekuwa na ushindani mkubwa sana, na kama timu hizi za madaraja ya chini zitazidi kutoa ushindani huu, basi hata timu zetu zitakuwa vizuri sana, hasa hizi za Simba na Yanga ambazo mara nyingi huwa tunaenda kimataifa tunaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini Emmanuel Mtinya anasema msimu huu wa ligi kuu ya NBC una ushindani mkubwa usiotabirika, ambapo ubingwa utaamuliwa zaidi na utulivu wa akili na uwezo wa kumaliza ligi kwa nguvu kuliko ubora wa kikosi peke yake. Elisha Mpuya anamaliza kwa kusema kuwa teknolojia ya habari na mawasiliano imezidisha ugumu wa ligi yetu, kufuatiliana kidijitali zaidi kimbinu na staili ya uchezaji kumerahisisha timu za ligi kuu kujuana kwa kina nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Ni maoni yake hayo kwenye kile ambacho tumekigusia na tulikuwa tunakiuliza hapa kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu NBC. Lingine hili tulitazame. Baadhi ya wapenzi na mashabiki wa Coastal Union Wagosi wa Kaya wametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo baina ya timu yao na Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa Aprili 2, na hayo wameyazungumza walipokuwa wakizungumza na Azam Sports, ambapo wamesema kuwa kikosi chao kipo imara na wao wenyewe wamejipanga katika kuhakikisha wanasafiri kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yao. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Ni makao makuu ya klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya. Nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa klabu hii kuelekea kwenye mchezo dhidi ya timu yao ya Coastal Union na Simba Sports Club.
Sisi kwenda mchezo wetu tarehe 2 na Simba Dar es Salaam, kusema kweli tumeanza kujipanga muda mrefu kidogo, na ndio maana unaona kwamba hata Jumatano tutakuwa na mkutano mkubwa wa matawi yote Mkwakwani saa 11 jioni siku ya Jumatano, sana na kuhamasisha wanawapenzi na mashabiki wote. Tunategemea kama basi 3-4 kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya hiyo mechi. Na ninachofurahi sana, kimenitia imani kubwa sana katika mechi zetu ni maamuzi hivi ya bodi ya ligi au chama cha mpira nchini kuwadhibiti waamuzi. Kusema kweli kile kitendo ambacho sasa hivi sote nchini tumepata imani kubwa.
Sisi kama Coast Dadas tumejipanga, ni lazima tutoke hapa na tuende tukaamshe, tukafanye vibe la kutosha. Yaani sisi ndio tutakuwa kipaumbele chetu cha Coast. Tutafanya vibe na tunahakikisha mpaka tunapata ushindi katika hiyo mechi.
Mchezo ni kwamba utakuwa mgumu kwa sababu Simba ni timu kubwa na ina wachezaji bora na wazuri. Ili upate matokeo kwa Simba ni lazima ujipange na uiandae timu vizuri. Ndio nikasema alhamdulillah, mwalimu wetu Mohamed Muya ameiandaa timu vizuri na imani safari hii tunatoka na matokeo, tunachukua pointi 3 muhimu Dar es Salaam.
Bana, mechi yetu na Simba muda mrefu tuna draw. Kwa hiyo draw tumechoka nazo, hata mwaka jana tumedraw nao, lakini mara hii tumejiandaa kuwafunga. Maandalizi, usajili tuliofanya dirisha dogo, tumepata wachezaji wazoefu, Kichuya, Ulimwengu. Kwa hiyo tuna imani kubwa na wachezaji ambao tumewasajili kwa dirisha dogo.
Dakika 90 ndo zitakazoamua nani aibuke na ushindi katika mchezo huo. Je, mnyama Simba ama Coastal Union? Kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Coastal Union, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, lakini miongoni mwa wale ambao tutakuwa nayo kwenye sehemu ya pili ya Mshike Mshike ni pamoja na haya. Taa ya kijani yamwakia Zinedine Zidane Zizou kurithi mikoba ya Didier Deschamps kunako kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa. Na Dar City yakabidhiwa bendera kuelekea Afrika Kusini kushiriki Ball Season 6. Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi usiondoke.
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda amekabidhi bendera ya timu ya taifa ya Tanzania kwa timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya Dar City inayoenda kushiriki mashindano ya kimataifa ya BAL Season 6 nchini Afrika Kusini. Mashabiki na wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa kikapu wamejitokeza uwanjani hapo kuwaunga mkono na kuwatakia kila laheri kwenye safari yao. Waziri Makonda anasema kilichofanyika leo kiwe deni kwao kwenda kufanya vizuri kimataifa.
Nendeni mkijua ya kwamba Tanzania inawadai. Inawadai ushindi, inawadai rekodi njema, inawadai historia itakayobeba vizazi vinavyokuja. Ni matumaini yetu kama wizara, mafanikio mtakayoyapata yawe chachu ya kuwafanya watu wengine wajitokeze kuanzisha timu nyingi za basketball ili tuwe na ligi kubwa yenye ushindani na iwe ligi bora inayoweza kuchukua nafasi ya pili ya tatu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa bara zima la Afrika.
Tunajisikia faraja sana kama timu ya Dar City kupata nafasi ya kwenda kushiriki na kuwakilisha nchi yetu Tanzania katika mashindano haya ya BAL. And inshallah hatuna mengi ya kusema zaidi ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kurejea nyumbani kifua mbele. Tunaomba Watanzania waungane na sisi tuweze kutuombea dua zetu. Asanteni sana.
Ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo anayojaribu kutuwezesha na mpaka sasa hivi tulipofika. Pia naomba Tanzania na wadau wajitokeze kutusapoti. Mheshimiwa Waziri hapa anafanya kazi kubwa sana ya kutuwezesha sisi. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana na sisi tukiwa kama Tanzania tunaenda kupambana huko na wategemee makubwa kutoka kwetu.
Ni timu ya mpira wa kikapu ya Dar City ambayo ni wawakilishi wa Tanzania kimataifa wanaokwenda kushiriki michuano hiyo ya BAL Season 6 kule bondeni Afrika Kusini wakiwakilisha Tanzania. Na sasa tugeukie hili la michuano ya CAF. Kwa mara ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho ambapo imefikia hatua ya nusu fainali baada ya jana kutamatika hatua ya robo fainali. Esperance Tunisia kule Tunisia wamewaondosha mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly ya Misri kwa ushindi wa jumla ya magoli 4-2. Na sasa wanakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya nusu fainali. Nusu fainali ya pili itazikutanisha timu mbili za Morocco, yani AS FAR Rabat dhidi ya RS Berkane. Na itakumbukwa kuwa AS FAR wamemvua ubingwa Pyramids hapo jana. Kwenye kombe la shirikisho nusu fainali ya kwanza ni kati ya Olympic Sisafi ama OC Safi dhidi ya USM Alger, huku nusu fainali ya pili ikiwa ni CR Belouizdad dhidi ya Zamalek. Na baada ya hayo tumezungumza na Jemedari Said, mchambuzi wa masuala ya soka, kuangazia ugumu wa michuano ya CAF msimu huu na namna taswira ilivyo kuelekea fainali inavyoonekana.
Mashindano yamekuwa very, very unpredictable na of course kwa namna mpira unavyopaswa kuchezwa na kuwa hivi ndo haswa inavyopaswa kuwa, kwa sababu pamoja na ubabe wa Ahly wa kushinda mataji 12, lakini pia wameshinda Super Cup mara 8 na Confederation mara moja, bado wameenda kutolewa, na wametolewa katika kihistoria kwa sababu kwa mara ya pili kwenye Champions League Ahly inatolewa kwa kufungwa nyumbani. Etoile du Sahel ndio aliwahi kuwafunga Ahly nusu fainali 2007 ya Champions League magoli 3-1. Na juzi wametolewa tena na timu ya Tunisia, Esperance de Tunis, magoli 3-2. Itoshe kusema unapoitoa timu ya namna hiyo, maana yake tayari unaacha alama kwenye hilo shindano. Kama kuna mtu alikuwa anaidharau Esperance de Tunis, sasa anasema hawa wanaweza wakafika mbali. Lakini shida iliyopo ni kwamba na wenyewe wanakwenda kukutana na mbabe kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, Mamelodi Sundowns. Pamoja na kwamba walipoteza na Stade Malien goli 2-0 mechi ya jana, lakini bado ushindi wao mabao 3 unawafanya kuwa miongoni mwa wapambanaji ambao wanaweza kufika fainali ya mashindano na pengine kuchukua kikombe. Mwaka jana wamefungwa na Pyramid katika fainali jumla mabao 3-2, lakini kumbuka Pyramid pia hayupo, ametolewa na AS FAR Rabat ambaye watu wengi pia na wenyewe hawakumweka kwenye hesabu. Lakini nusu fainali ya mwaka jana ndio walicheza na Pyramid. Kwa hiyo wao wanakwenda nusu fainali nyingine msimu wa pili consistently.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna nafasi kumbe kwa kufanya vizuri kwa timu kama FAR Rabat. Mwaka jana walitolewa, mwaka huu wako nusu finali, waliyewatoa aliyekuwa bingwa wametolewa. Kwa hiyo taji liko wazi. Berkane yupo. Berkane hajakuwa na nafasi kubwa sana kwenye Champions League, ana alama kubwa kwenye Confederation, lakini tayari kwa kuingia nusu finali manake nafasi pia anayo. Sasa mimi ukiniuliza timu gani naipa nafasi kubwa, sio kwa sababu tu inatoka kusini mwa jangwa la Sahara, lakini of recently hii ndio timu ambayo imewahi kuwa bingwa. Mimi nawapa nafasi kubwa sana Mamelodi Sundowns wanavyocheza, timu zilizobaki wanaweza kucheza na Esperance. Esperance sio timu mbaya. Mechi ya kwanza walitoka sare na Ahly nyumbani, lakini wamekuja kushinda ugenini. Watu wengi watakubaliana na mimi kwamba ubora wa Ahly sio ule uliokuwepo huko nyuma. Hata Mohamed El Latib Bibo ambaye ndiye mwenyekiti wa Ahly ameshinda vikombe 10 vya Misri, ameshinda Champions League 2 akiwa mchezaji wakati huo, sio? Lakini anajua Ahly kwa sababu amecheza tangu 1972 mpaka 1988 kwenye klabu hii, ameshinda kila kitu. Anaijua Ahly inapaswa kuwaje. Hata ukimuuliza yeye Ahly ya leo inaweza kuchukua kikombe cha Champions League, atakwambia hapana, ubora umeshuka.
Nao baadhi ya mashabiki wa Young Africans walioko Dar es Salaam wameelezea ni namna gani walikuwa kwenye kundi gumu, moja ya sababu iliyofanya kuishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, na kitendo cha Al Ahly kushindwa kutinga nusu fainali ni uthibitisho tosha wa hilo.
Leo hii ndo nimegundua na nimetambua kwamba Young Africans tulikuwa kwenye kundi gumu kweli kweli, lakini tumefanikiwa kuondoka na alama 8. Kundi ambalo Kabaili bingwa, Al Ahly bingwa, FAR Rabat bingwa, si umeelewa? Lakini tumefanikiwa kuondoka na alama 8. Na hii niwaambie wananchi, Yanga tumeondoka kwa sababu ya hesabu tu. Hesabu tu ndo zilituondoa, lakini sio quality na ubora wetu. Laiti ingekuwa katika michuano, katika hatua za mitoano kunaangaliwa quality na ubora wako uliokuwa nao, Young Africans ingekuwa amefuzu. Niamini mimi. Lakini kwa sababu pale ni hesabu kali ndo zinazotumika na zilitushinda, ndio maana tumefanikiwa kubaki. Sasa angalia hao ambao wamepita kwenda hatua ya nusu finali, ya robo finali, ambapo kule sa quality naongea, Young Africans angekuwa kule. Quality Young Africans ni ya kubato moja kwa moja na wale. Niamini mimi, sasa hivi ingekuwa tunazungumza nyingine kwa Young Africans, tungekuwa tunakutana nusu finali huko au tunakutana finali. FAR Rabat anamtoa Al Ahly, National Al Ahly. FAR Rabat mimi kwangu hajapata alama na nimempiga nyumbani. Sawa, kanifunga moja, nimemfunga moja FAR Rabat. Sio unaelewa? Lakini huyu National Al Ahly kaja nyumbani kwangu hapa hajapata matokeo na hakuna timu yoyote sawa iliyowahi kupata matokeo hapa nyumbani kwangu. Yaani National Al Ahly tangu mwaka 2000 hajawahi kupata matokeo kwangu. Lakini ametolewa jana, sawa, na FAR Rabat.
Lile lilikuwa sio kundi jepesi kama walivyokuwa nafikiria, ilikuwa ni kundi gumu sana. Ndio maana unaona mpaka imepelekea National Al Ahly kupoteza na yeye nafasi. Ni kundi lilikuwa gumu sana, ilikuwa kundi gumu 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 mno. Pengine kuna na inatufundisha kwamba tusikate tamaa katika mapambano, kwa sababu yule ambaye alikuwa hapewi nafasi kubwa sana katika kundi letu ndio huyo pekee ambaye amevuka FAR Rabat. Sisi wengine wote tumerudi. Hakuna ambaye alikuwa anategemea kuona kama National Al Ahly naye angekuwa kisiki kwa timu kama ile ambao wengi walikuwa hawaipi nafasi sana Esperance ya Tunisia, kwa sababu namna ilivyokuwa ikicheza michezo yake dhidi ya Simba, dhidi ya Petro Atletico, namna ambavyo walikuwa wanasuasua, hakuna mtu ambaye angewapa nafasi kubwa sana, lakini mwisho wa siku mpira umeamua. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba tunatakiwa kupambana.
Wakati hayo yanaendelea, uongozi wa TRA United umeonekana kuridhishwa na mwenendo wa kikosi chao ambacho kimejiwekea malengo ya kumaliza katika nafasi za juu mwishoni mwa msimu huu. Kocha msaidizi wa kikosi hicho Kasim John anasema malengo watayatimiza kwa kuwa kila mchezaji aliyopo sasa kikosini ana nafasi.
Malengo ni kuyafanya kazi. Kwanza ni kuona maono, malengo na kuifanyia kazi. Na naamini kwamba vile tunafanya kazi, vile tunazidi kupambana wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, tunaifanya kazi ili tuweze kufikia hapo. Kila mchezaji tulimsajili, anaona wanafanya kazi vizuri, kweli kutueleza au yani kutuambia kwamba walikuja kwenye timu kufanya kazi na kutupa results nzuri. So wote wanafanya kazi vizuri na wote wanajituma, wanataka pia performance iko nzuri. Sisi tunafanya mazoezi, tunataka kurekebisha makosa tumefanya hapo nyuma kwenye mechi tumecheza, na pia kuangalia namna vile tunaweza pata ushindi kadhaa ili timu iweze kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Chobwedo mchezaji mzuri sana, azidi kupambana. Jana alicheza vizuri.
Na inakaa wale pia walimjua pia, so walimkaba, lakini alicheza vizuri. Ni mchezaji anazidi kuimprove kila wakati, kila mechi akicheza, akipewa nafasi anazidi kuonyesha inafaa.
Kwa upande wa wachezaji wa TRA United nao wamesema bado wanaendelea kupambana katika ligi na michuano mingine ili kuhakikisha wanamaliza katika nafasi nzuri mwisho wa msimu huu.
Mchakato na tumejiwekea, hatuhitaji kupoteza mechi mbili labda mfululizo, hapana. Tumepoteza jana, tunarudi uwanja wa mazoezi, tunarekebisha yale ambayo yote tumeyafanya jana makosa, tunaongeza yale ambayo yalikuwa mazuri jana, na inshallah mechi ya tarehe 5 tunaenda kupata pointi 3.
Ligi inaenda tamati, inaenda mwisho. Kwa hiyo lazima akili zetu tuziweke sana kwenye ligi yetu sasa na kwenye nafasi tuliokuwepo. Yaani tuweke kila kitu pembeni, tufocus na timu yetu, tunaitoa wapi na tunaenda kuipeleka wapi.
Kupushi tu kiukweli, tunapushi timu ibaki kwenye sehemu salama, maana ligi ni ngumu. Mzunguko huu wa pili unaokuja ligi ni ngumu sana. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa hapa tunahitaji tukapushi sana ili michezo inayokuja tuweze kupata matokeo.
Naye afisa habari wa kikosi hicho cha TRA United amesema kikosi chao hakitakuwa na mapumziko na leo hii kitaondoka kuelekea Arusha kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars.
Hatujatoa mapumziko kwa wachezaji, na leo hii jioni timu itaondoka kuelekea Arusha kwenda kujiandaa sasa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania dhidi ya Singida Black Stars ambao tutacheza nao tarehe 5 ya mwezi wa 4. Yaani Alhamisi kuu tunasali, Ijumaa kuu tunasali, Jumamosi mkesha, Yesu anafufuka, Jumapili tunakula Pasaka na Singida Black Stars. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia Watanzania ni kwamba tusiwe na wasiwasi na matokeo ya jana. Matokeo ya jana tayari yameshapita. Tunachotakiwa sisi kukifanya kwa sasa hivi ni kuwasapoti, na tunashukuru kwa sapoti kubwa ambao wamekuwa wakituonyesha. Wale watakuja Arusha, tutawauliza kwa nini mlikimbia kulipa kodi tarehe 14 na badala yake mkataka kwenda siku ya tarehe 22. Kwa hiyo na uhakika mwezi wa 4 ni mwezi ambao tunajua, na natamani sana bodi ya ligi watupangie ile mechi mwezi wa 4, kwa sababu mwezi wa 4 ni mwezi ambao TRA tunaanza makadirio ya awamu ya pili kwa mwaka 2026. Kwa hiyo tunataka Simba tumfunge mwezi wa 4 kwenye awamu ya pili ya makadirio ya kodi kwa mwaka 2026.
Naam, naendelea kutazama Mshike Mshike. Twende break kidogo, tutarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Mchezo wa ligi kuu soka wanawake Tanzania bara umechezwa leo katika uwanja wa shule ya wasichana Nyankumbu mjini Geita, na JKT Queens ikibeba alama zote tatu zitokanazo na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Geita Queens. Esther Sumira kutoka huko anaarifu zaidi.
Baada ya dakika 90 za mchezo huo, timu ya JKT Queens imeelezea furaha yao ya kuondoka na alama tatu ugenini.
Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu kama ninavyokuambia wenzetu hawako kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji kupata alama tatu ili waweze kupata matumaini ya kuendelea kubakia. Na sisi tunahitaji kufanya vizuri kila mchezo ili tuweze kutetea ubingwa wetu wa mwaka jana. Kwa mantikio, mimi niseme tu kwamba mambo yamekwenda vizuri na alhamdulillah tumeweza kupata matokeo ya pointi 3.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri. Tumepata ushindi wa pointi 3 na hicho ndio kitu ambacho tulikifuata Geita.
Pamoja na ushindi huo wa JKT Queens, Geita Gold Queens wameonekana kutokukubaliana matokeo na kulazimika mechi kusimama kwa dakika chache kabla mchezo kumalizika.
Goli la kwanza limefungwa kwa uwezo, goli la pili tumefungwa kwa uwezo, lakini goli la tatu ni ile mchezaji kwamba golikipa kadaka mpira akaona kwamba golikipa aliponyosha mkono lanzimeni akanyosha Akamfuata refari wakati refari Lanzimeni akasema ni goli, mpira tukawekwa kati. Kwa hiyo vijana wakawa wamezuia lile goli kwa sababu wao wenyewe wanashangaa kwamba goli limekuwaje.
Nimeangalia kimfano ile goli la tatu, goli sijalielewa kabisa hiyo goli. Naona kuna faulo pale. Kiufupi tu ni marefari wajitahidi. Hii watu wanatumia muda mrefu kufanya kuandaa timu.
Umeona dakika kama ya 80 hivi. Pametokea lapshale, kuna mpira umepigwa. Ule mpira umechezwa ulikuwa haujaingia golini, ulikuwa katikati, kwa sababu sheria inasema kwamba mpira mpaka uishie wapi? Uishe wote. Lakini ule mpira ulikuwa bado nusu huko nje, nusu huko ndani ya goli, lakini ulikuwa katikati ya nini? Ya mstari. Sasa mwamuzi wa pembeni karuhusu kwamba lile ni goli. Ndio maana vurugu umeziona zilizotokea hapa.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Kufuatia baadhi ya timu kufungiwa viwanja vyake vya nyumbani kutumika kwenye mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi unatajwa kuwa huenda ukawa kimbilio kwa sasa. Hatua hiyo ya kufungia baadhi ya viwanja ikiwemo Jamhuri Dodoma inatokana na vigezo vya kikanuni vya ligi, na hivyo baadhi ya timu ikiwemo Tanzania Prisons, Mtibwa Sugar na Dodoma Jiji ni waathirika wapya na uamuzi wa bodi ya ligi. Juma Kapipi amezungumza na meneja wa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na hii ni taarifa yake.
Na kufuatia kufungwa kwa baadhi ya viwanja vya soka hapa nchini kwa kile kinachodaiwa kutokidhi vigezo vya kikanuni, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wenyewe bado unaendelea kuwa unafanyiwa maboresho ya hapa na pale, licha ya kwamba mpaka sasa haujafungiwa tangu ulivyofunguliwa tarehe 19 Februari mwaka huu. Meneja wa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Dickson Absalome amesema uwanja huu uko wazi, anazikaribisha timu zote ambazo zimefungiwa viwanja vyake vya nyumbani kuja kuangalia kwa namna gani watakuja kumalizia michezo yao hapa.
Mimi naomba nizikaribishe vilabu vyote ambavyo vitaweza kuja kuona kutumia uwanja wao kama wa nyumbani wa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Nawaambia karibu sana hizo vilabu. Uwanja upo safi.
Na pengine kwa sasa katika kuwathibitishia hilo, kuna changamoto yoyote ambayo unaona pengine labda hii inaweza kuwa bado haijafanya ukamilifu wa huu uwanja?
Mimi sina changamoto yoyote ambayo inaweza kusema inayohitajika ndani ya uwanja. Yote ambayo niliambiwa nimeshatimiza, yako sawa. Nawasihi sana na wapenzi wote wawe tayari kupokea timu yoyote ambayo itakatuomba katika uwanja huu. Mashabiki wetu wawe na moyo ule ule, kwa sababu uwanja huu tunautumia kama kwa michezo yote. Upande wa mashabiki, mimi kila siku naenda kuwasihi, kwa sababu klabu kubwa zikija zile au klabu zingine zikija kufanya mpira hapa, watu watapata maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo naomba waendelee kuleta uzalendo mkubwa kama tulivyo wana Tabora wenye upendo na amani. Wadumishe amani yao na upendo, waangalie mpira kama inavyostahili.
Uwanja huu kwa mara ya mwisho kabisa uliombwa na timu ya Tanzania Prison kuja kuchezea hapa katika mchezo wake dhidi ya Yanga, lakini sivyo bahati hawakuweza kuchezea hapa, kwenda kuchezea Dodoma. Lakini tangu hapo uwanja huu umekuwa uko huru, hakuna timu hata moja ambao kwa sasa inaendelea kuutumia. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kikosi cha Ceasiaa Queens chenye maskani yake mkoani Iringa kimeingia kambini kikijifua kwa ajili ya mzunguko wa pili wa ligi kikiwa na sura mpya ya benchi la ufundi, na hii ni mara baada ya kumtambulisha kocha mkuu mpya. Akizungumza na Mshike Mshike viwanjani, kocha Sultan Othman ambaye awali alikuwa akiwanoa Alliance Girls amesema hali ya kikosi inaridhisha na morali ya wachezaji ipo juu, akieleza kuwa ana imani ya kufikia malengo aliyojiwekea, kama anavyoeleza Muhammad Nyaulingo kutoka Iringa.
Ni walimbwende hawa wa Ceasiaa Queens wakiendelea na mazoezi katika uwanja huu wa Mkwawa hapa mkoani Iringa, mahususi kabisa kwa ajili ya kuendelea kupigania nafasi nzuri za ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Ifahamike tu ya kwamba Ceasiaa wenyewe nyakati zilizopita walikuwa na mwenendo mzuri, lakini mara hii kidogo mambo yamewaendea kombo. Walikuwa mapumziko ya takribani wiki mbili, lakini sasa wamerejea kambini rasmi na wanaendelea na mazoezi hapa. Lakini mara hii wanarejea mazoezini wakiwa na ari mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu kama ambavyo wao wenyewe wanasema. Hii ni kutokana na ujio wa mwalimu mpya, mwalimu ambaye alikuwa akiwanoa Alliance kutoka kule mkoani Mwanza, lakini amewaacha akiwa nafasi ya 4 na sasa ametua katika kikosi hiki cha Ceasiaa Queens tayari Kwa ajili ya kuanza kuongoza Jalamba ili kuhakikisha timu hii inajinusuru kushuka daraja.
Na cha kwanza tulikuwa tunaandaa vijana kwenye utimamu wa mwili, na sasa hivi hii wiki tunaenda nayo tunadili sana na mbinu. Kwa hiyo tunaendelea kwenye kuimarisha mbinu, kukazia ili mradi tuone tunaenda aje kupambana kwenye raundi hii ya pili. Vijana hawatoniangusha kwa sababu naamini ukielekeza tu yani haraka sana unakuwa wamechukua. Kwa hiyo nimekutana na vijana ambao wako vizuri kwenye mafunzo, naamini wameandaliwa vizuri, ndio maana na mimi kazi yangu imekuwa nyepesi kwa upande fulani. Ligi ni ngumu na nafasi ambayo tulikuwepo si nafasi nzuri. Tupo kwa watatu kutoka chini huko. Kwa hiyo sio position nzuri kwa Siasia. Siasia ambayo inafahamika mara nyingi sana ina push, saizi ingekuta iko kwenye nafasi ya 4 ya ngapi. Kwa hiyo ni kweli timu haipo katika nafasi nzuri, lakini tumekuja tupambane wote, viongozi, wachezaji na sisi benchi la ufundi, ili timu tuipeleke katika nafasi nzuri.
Wachezaji wenyewe wakisema ya kwamba ujio wa mwalimu mpya umefufua matumaini na
Pia tunashukuru kwa kuwa tumepata mwalimu mpya, ujio wake tumefurahia na tumeupokea. Mafundisho yake ni mazuri, tunaamini mchango wake utakuwa ni mkubwa na kutusaidia kutoka kule chini tuliko nafasi mbaya kupata nafasi za juu ambazo ni nzuri.
Kiukweli wachezaji kama wachezaji tuna deni kubwa sana kwenye timu. Tunahitaji kuipambania timu kwa kiasi kikubwa mno. Na tumejipanga kiukweli.
Kwa tuna imani na mwalimu mpya aliyekuja hapa Ceasiaa Queens. Na tuna imani timu yetu itatoka huko chini kwenda kupanda juu.
Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Nayo ligi ya wanawake ya mkoa wa Dar es Salaam imepamba moto na sasa inaingia katika hatua ya sita bora ambapo itaanza rasmi Jumatano, yani Machi 25 mwaka huu. Katibu wa chama cha soka cha wanawake mkoa wa Dar es Salaam DWFA Stefania Kabumba ameainisha kwamba timu shiriki zitakazoshiriki ni pamoja na hizi ambazo amezitaja.
Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ligi ya soka la wanawake ilianza kuchezwa mwezi wa 3 tarehe 7 na tamati yake itamalizika tarehe 7 mwezi wa 4. Tulianza kwa kucheza makundi, tulikuwa na makundi matatu. Kwa hiyo katika makundi, kila kundi lilikuwa linatakiwa licheze, limemaliza linatoa timu mbili, kwa maana ili tuweze kupata sita bora. Na jana ndio ilikuwa mwisho wa makundi na timu 6 zimepatikana kuanzia wa kwanza mpaka wa 6. Kwa kweli mashindano yalikuwa ni mazuri na kila timu wamejitahidi, wasichana wamependeza, wanaendelea kupigania mpira na usichana wao. Kwa kweli nawapongeza katika hilo. Na sasa kuanzia leo tunaendelea na maandalizi ya sita bora. Tunaita ni ligi soka la wanawake mkoa wa Dar es Salaam sita bora, kwa maana tunacheza katika zile sita bora, ni ligi ya mkondo mmoja tunamalizia ili kupata washindi watatu watakaoweza kwenda kushiriki ligi ya mabingwa mikoa.
Wakati hayo yakiendelea, tugeukie kimataifa sasa. Inaelezwa kuwa nyota wa zamani wa Ufaransa na mshindi wa kombe la dunia mwaka 1998 Zinedine Zidane maarufu kama Zizou amefikia makubaliano ya mdomo ya kuinoa timu ya soka ya taifa ya Ufaransa. Zidane atamrithi Didier Deschamps nafasi hiyo mara baada ya kumalizika kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2026 zitakazofanyika mwezi Juni hadi Julai Marekani, Canada na Mexico. Taarifa za kuondoka kwa Didier Deschamps kikosini hapo zimekuwa ni za siri, na kwa mujibu wa shirikisho la Ufaransa FFF, mrithi wa kocha huyo ambaye amedumu kwa takriban miaka 14 atatangazwa baada ya kumalizika kwa kombe la dunia. Zidane mwenye umri wa miaka 53 sasa rasmi atarejea kwenye majukumu ya ukocha kwa mara ya kwanza tangu achane na Real Madrid mwaka 2021, na ni wakati huu ambapo tetesi zilikuwa zikimhusisha kujiunga na mashetani wekundu, yani Manchester United. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tunaweka nukta hapo, lakini miongoni mwa yale ambayo tulikuwa nayo hii leo ni pamoja na haya. Timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, rasmi yaanza mazoezi ya kujiandaa na michuano ya FIFA Series Kigali, Rwanda. Young Africans yamrejesha Abdulhamid Molin kikosini wakati Elie Mpanzu akisaini mkataba mpya wa miaka 2 kuendelea kusalia Msimbazi. Na kwingineko, taa ya kijani ya mwakia Zinedine Zidane Zizou kurithi mikoba ya Didier Deschamps kunako kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa. Mwisho mshike mshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Mwenda usiku mwema.